Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyid alwujud wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi shuhud. Amma ba'd, leo tunataka tuachane na kutotulia ndani ya swala au kwa kutokuwa na utulivu ndani ya swala, kwa sababu tumesema kuna watu hawaswali kabisa na kuna shida ya sisi ambao kwamba twaswali. Kuna mambo ambayo kwamba tunataka mayajibu anatakhala anha, mambo ambayo kwamba ataka tujiepushe nayo ndani ya swala zetu. Swala Mwenyezi Mungu amefungamanisha si kuswali peke yake, bali ndani ya swala kuna kitu chatakiwa kinaitwa al-khushu'. Unaposema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Qad aflaha almu'minun, hakika washafaulu waumini. Waumini wapi? Alladhina hum, wale ambao kwamba wao fi salatihim, katika swala yao, swala zao, khashi'una, ni wenye kufanya unyenyekevu, ni wanyenyekevu ndani ya swala, ni watulivu ndani ya swala, ni wenye umakinifu ndani ya swala, kwa sababu khushu' ni utulivu, sukun, sukunul jawarih, ni viungo vyako vyote vitulie. Khushu' nini? Ni hudhuru alqalbi, ni moyo wako uhudhurie, ule moyo uhudhurie ndani ya swala. Khushu' nini? Ni tadabburu alqiraati wa tafahumuha, ni kuzingatia kile unachokisoma na ukifahamu. Khushu' nini? Khushu' ni ujue anta taqifu baina yaday man wa man tunajihi, wewe wasimama mbele ya nani na wewe wanong'ona na nani. Ni ujue wewe wasimama mbele ya nani na ujue wewe wanong'ona na nani, wazungumza na nani. Wewe wasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, baina yadillah, anta taqifu baina yadillah, wewe wazungumza mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe wanong'ona na Mwenyezi Mungu, wewe wamuita Mungu, wewe wamuomba Mungu, wewe uko chini ya amri ya Mungu, wewe uko chini ya murakabatillah, katika mapelelezi ya Mwenyezi Mungu, wewe uko katika tahta nadharillah, Mungu akuangalia wafanya nini, Mungu akuona. Alam ya'lam bi anna Allah yara, je, hujui kwa Mungu akuona? Jua Mungu yuwakuona. Na ndiyo mlango al-ihsan. Al-ihsan ni an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Mungu kana kwamba wewe wamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni Mwenyezi Mungu, basi jua kwa Mwenyezi Mungu fa innahu yaraka, kwa Mungu akuona. Khushu' nini? Ni kutowaza lolote ndani ya swala isipokuwa mwaza Mungu, isipokuwa waza kiyama, isipokuwa waza pepo. Ndio khushu' ndani ya swala. Khushu' ni nini? Ni usiwe na mawazo yoyote Wala usiwe na fikra yoyote, wala usiwe na wasiwasi wowote, wala usiwe wapitisha jambo lolote la kidunia ndani ya swala kama ile. Ukiweza kufanya hivyo, utaambiwa anta khashi'un fi salatika, wewe ni mnyenyekevu ndani ya swala yako, wewe ni mnyenyekevu ndani ya swala yako, kwa sababu mweza kuwa mko watu wawili umesimama swafu moja mahali pamoja, lakini baina ya swala yako wewe na baina ya swala ya yule mwenzako wa pili kama baina samai wal ardhi, kama baina mbingu na ardhi, kwa sababu yule ametulia. Na khushu' utamwona mtu nadhara yake yuangalia chini mahali sujudi, na khushu' utamwona mtu haangalii kulia wala kushoto. Lakini wengine wakiswali utaona mtu aangalia mbinguni, aangalia ardhi, aangalia kushoto, aangalia kulia, amwangalia ubavu huu, amwangalia atokaye, amwangalia ingiaye. Kwa hivyo ni makosa iltifat ndani za swala, ni makosa kuinua macho kuangalia mbinguni, kuangalia juu ndani ya swala. Ni makosa kucheza cheza na nguo yako na mikono yako ya kanzu na ndevu zako ndani ya swala. Ni makosa kutengeneza makofia kofia ndani ya swala. Wewe ukiingia ndani ya swala angalia Mungu. Ni makosa ya waswali waangalia apitaye na anayerudi. Ni makosa yuko ndani ya swala wamwangalia mtu kwa mbele yako amevaa nguo fulani, au kama fulana yake imeandikwa kitu fulani, waangalia na wasoma kabisa, wasoma kumeandikwa nini na fulana kama yule aliyokuwa mbele yako. Zote hizi ni kwa kuwa wewe huna khushu', huna hofu min Allah, huogopi Mwenyezi Mungu, huna raja, huna matarajiwa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa uko katika ibada ya Mwenyezi Mungu, watarajia nini? Khushu' mahali pake ni moyo. Kitu kinachodhihirisha ni vile viungo. Ndio sisi leo maalasafi shadid, huzuni kubwa tuliokuwa nayo sisi, twasali kiwiliwili tukiframe, lakini roho zetu haziko pale msikitini. Sisi twasali kwa mwili maiti, mwili hauna kitu, twasali na mwili tu bila roho. Sisi twaswali si ibada, sisi twaswali ni ada, kama zoezi tu. Warukuu ushakuwa na mazoezi, uko mahali pa wa riadha au mahali pa exercise, warukuu, wasujudu, wajitadili, wasimama, wapanda, ni vitu umezoea kufanya kila siku. Na kule kusoma ni mambo hapo kwamba ni ada tu wasoma, lakini hujui wasoma nini wala wasema nini, hujui unachokisema, hujui unachokisoma, huna utulivu ndani ya swala. Swala imewekwa kwa sisi tumjue Mungu na tumkumbuke Mungu. Aqimis salata lidhikri. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, simamisha swala kwa kunikumbuka mimi, ukumbuke wewe uko mbele ya Mungu. Wala takum minal ghafilin, usiwe katika watu wenye kughafilika. Kwa hivyo uwe na unyenyekevu ndani ya swala, na hiki ndio kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awalu shay'in yurfa'u min hadhihi al-ummati al-khushu', kitu cha kwanza kitakachokuondolewa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni al-khushu', ni utulivu. Utulivu ndani ya swala itakuwa hakuna. Tutulieni, tumhudhurishe Mwenyezi Mungu, sababu tujue innama yuktabu min salati almar'i biqadri hudhurihi au biqadri hudhuri alqalbi. Tujue kile kinachoandikiwa ndani ya swala yako ni kadiri ya hudhuri. Kwamba kuna mtu ataswali miaka 70, miaka 60, miaka kadhaa, katika swala yake haandiki chochote, hana patacho, kwa sababu hakuwa anatumanina, hakuwa na utulivu, hakuwa mwenye kuswali vile inavyotakikana swala, hakuwa anatia akili, anaitia akilini ile swala, hakuwa mwenye kutia akilini kile anachokisema, hakuwa mwenye kutia akilini kile anachokifanya, hakuwa ni mwenye kuzingatia kisomo, hakuwa mwenye kuzingatia dua, hakuwa mwenye kuzingatia nyuradi, hakuwa mwenye kuzingatia Mola wake, hakuwa moyo wake umehudhuria katika ile swala. Yeye uko pale, lakini moyo wake hauko pale, afikiria mambo mengine ya nje, uko nje ya swala. Hii ni adamu alkhushu'i fi salati, ni kukosa unyenyekevu ndani ya swala.
Na kufaulu kwetu ni kufaulu kuwa na unyenyekevu ndani ya swala. Kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu wale waumini katika swala yao wanao khushu'u, utulivu. Kwa hivyo tuwe tulivu, tuweze kuwa na utulivu ndani ya swala zetu na tuweze kukubalika katika swala zetu. Swala zataka unyenyekevu, yataka kufunga macho yako, yataka sauti chini, yataka kutulia kabisa. Ndio ukiswali namna hiyo wala huwazi chochote. Ndio utaingia pale posema Mtume, man swalla rak'ataini la yuhdithu fihi ma nafsa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kuswali raka mbili kisha katika raka mbili zile asizushe jambo lolote kwa nafsi yake, nafsi yake kama hawazi jambo lolote, awaza swala tu, basi atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Utulivu. Na Mtume akasema tena, idha kama ahadukum yusalli, akisimama mmoja wenu akiwa yuwaswali, fa innahu yunaji rabbah, ajua azungumza na Mola wake. Fala yabsuqanna au fala yabsuqanna, asitupe mate, asitupe mate, asitupe mate, kibala upande wajihi wala yaminihi, mbele yake asitupe mate, wala upande wa kuliani mwake asitupe mate. Walakin an yasarihi tahta kadamihi, mate tupa upande wa kushoto chini ya kisiginyo. Na zamani ilikuwa misikiti ya michanga, sasa misikiti yetu chupa katika mkono wako wa kanzu, katika mfuko wako wa kanzu, au kama una kihanjifu chako karatasi kitupie ndani pale, sababu wasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Ujue wewe wasimama mbele ya Mungu, ujue wewe wazungumza na Mungu, ujue wewe wasimama mbele ya Mungu, ujue wewe wasoma kitabu cha Mungu, ujue wewe wamrukuia Mwenyezi Mungu, ujue wewe wamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue wewe wamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfalme mkubwa, hakuna mfano wake. Chukulia tu wewe lao wasimama mbele ya mfalme, utahudhurisha moyo wako mbele yake vipi? Utazungumza naye kwa utisho kiasi gani? Huyo ni mtu toka duniani. Au chukua tu waswali mbele ya mtu wako unayemheshimu, ni baba yako, ni mwalimu wako, wewe swali nitaka kuona swali vipi, utakuwa vipi? Je, sasa ikiwa swali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa vipi? Lakini khushu kuja kwake, wewe ni mtu mwenye kutunga ile swala. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhuna, hafidhu ala salawat, ni wale wenye kuchunga swala zao. Swala nataka kuchungwa, swala nataka kudumiwa. Innal insana khuliqa halua idha masahu sharru jazua wa idha masahu alkhairu manua illa almusallina alladhina hum fi salatihim daimuna, ni wale ambao kwamba wakiswali wanaswali kila siku. Ukichunga kuswali kwa kila siku, kwa wakati, kwa time, kwa jamaa na udhu, na ukiingia msikitini mapema na kuhudhurisha moyo wako na kukaa itikafu ndani ya msikiti kabla ya swala, ndio swala yako utaipata iko. Lakini ukiingia msikitini watu wanaswali mbio mbio, ikiwa swali nje ya wakati, ikiwa swali peke yako, basi khushui pia nayo yapungua. Lazima kabla hujaswali ile ruhu ya swala, wewe uko mbele, wewe wajihudhurisha ile roho yako ndani ya pale swala. Wewe uenda mapema msikitini, mwadhini ukiadhiniwa ingia msikitini, watawadha na kutawadha mkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba dua za baada ya kutawadha. Utawadhe kwa makini, ndani ya kutawadha huzungumzi, hufanyi fujo. Kabla ya swala enda kukaa itikafu, wajifunga na ile swala, wajifunga na ile swala, wafanya toa ya Mwenyezi Mungu wakati wote, wajistiri vizuri, wavaa nguo za heshima ndani ya swala, wamaliza mambo yako yote mapema. Kama kuzungumza na mtu simu wazungumza nayo, afunga. Kama atakwenda choni, wenda choni. Kama hujala wala ukienda na swala, mawazo yote hayako. Nguo safi, mwili msafi, wajitia mafuta mazuri, ndio kuswali. Mwadhini ukiadhinia wamjibu ule mwadhini, mwadhini wa kuadhinia msikitini akiadhini wamjibu ule mwadhini, na baada ya adhani waomba dua, dua ul adhani, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama. Wahudhurisha kwa pale kila ukitawadha lile tone la udhu ni dhambi yasamehewa.
Waenda msikitini kwa upole, kwa umakinifu kabisa, huzunguki zunguki huku na huku, wadumisha nyiradi, wasoma uradi asubuhi na mtana na usiku na saa zote, na watulia katika swala wako, na kufanya pupa ukimbilia safu ya kwanza, wakimbilia safu awal, safu ya mwanzo ikimbilia. Na katika kuswali safu wahakikisha umelinganisha miguu na wenzako, wamhudhurisha Mungu mbele yako, kufahamu maana takbir, kusema Allahu Akbar maana yake nini? Kwa Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote, dunia na zilizomo ndani ya dunia zote ni vidogo. Kufuatiliza kisomo, wasoma nini? Dua ulistiftah, wahudhurisha Mwenyezi Mungu, wajishughulisha na kumtaja Mwenyezi Mungu na dhikri, na wafuata swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wajilinda na ina swala na shetani, na kufuata imamu. Imamu akirukuu ndio warukuu, imamu akisujudu na ndio sujudu, sio sujudu na imamu pamoja, rukuu pamoja, yote mmekuwa maimamu, sio? Au imamu hajarukuu umetangulia wewe, kwa hiyo uko nyuma ndio imamu, aliyokuwa mbele yako maamuma. Unachunga zote hizo, hizo ndio utakuwa wewe wahudhurisha ule moyo wako. Wapambana na shetani, mujadatu nafsi. Shetani atakutia wasiwasi, atakuletea mawazo. Kwa shetani anaitwa Khazanbar, kazi yake kukutia wasiwasi ndani ya swala yako. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, shetani yule naye wapambana naye na wasiwasi wake, akutoa ndani ya swala amrudisha, wajurudi ndani ya swala. Basi ujue ndani ya swala kuna watu sampuli tano. Ndani ya swala kuna watu sampuli tano. Kuna watu ambao kwamba itwa ni muaqab na muhasab na mukaffaru anhum na muthabun na muqarrabu min rabbih. Ndani ya swala, annasu fi salati ala maratibi khamsi, watu ndani ya swala kwa daraja tano. Hao inshallah kesho tutaeleza watu daraja tano. Mtu wa kwanza ni muaqabu, ni mtu akiswali atateswa kwa swala yake, kwa kule kuwa ameswali ataadhibiwa kwa kuswali. Na kuna mtu mwingine akiswali atahesabiwa kwa swala yake, sababu mbona uswali hapa, hapa kwaje, umekuwa vipi? Ataulizwa masala na swala yake. Na kuna mtu akiswali husamehewa madhambi yake. Na kuna mtu akiswali hupata thawabu, hulipwa malipo na swala yake. Na kuna mwingine akiswali huwa karibu na Mungu. Kwa hiyo watu ni watano. Kuna mtu ambaye kwamba akiswali aitwa muaqab, atateswa. Kuna mtu akiswali aitwa muhasabu, atahesabiwa. Kuna mtu akiswali aitwa mukaffaru anhu, atasamehewa dhambi zake. Kuna mtu akiswali aitwa muthabu, mtu wa nne aitwa muthabu, atapata thawabu. Mtu wa tano akiswali aitwa muqarrab, atakurubishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah kesho tutawaeleza watu watano ili ujijue katika watu watano, ujiangalie wewe ukiswali umo wapi wewe. Wewe katika muaqab, wewe ni katika utateswa kwa kuwa umeswali, au wewe katika muhasab, swala yako itakuwa na hisabu nyingi, utasimamishwa ulizwa swali vipi, au wewe utakuwa ni ule ambao kwamba swala yako itakufanya madhambi yako umesamehewa, au ni yule utalipwa thawabu nzuri na malipo na pepo kwa swala yako, au ni ule utaitwa karibu zaidi wewe kwa swala yako. Na hakuna ibada kubwa kama swala. Sasa Mwenyezi Mungu ameumba malaika, ibada yao kubwa ni swala. Kuna malaika amerukuu tu, kuna malaika amesujudu tu, kuna malaika amesimama, kuna malaika amegawanyiwa, hawa kusujudu, hawa kurukuu, hawa wa kusimama. Lakini sisi binadamu daraja yetu ni kubwa kushinda malaika, twayafanya yote sisi, twarukuu, twasujudu, twajitadili. Na hili ndiyo asilatu baina abdi, baina al-abdi wa rabbihi, kiungo cha baina wewe na Mola wako ni swala. Inshallah kesho tuwe pamoja tuangalie hawa watu watano ni wapi, na kuna mambo mengine tutaeleza watu wengine.